Kama kuna watu hatutakiwi kusahau fadhila ni watu wa dini,
Naam.
hasa kwenye nchi yetu hii. Watu wa dini hatutakiwi kusahau fadhila. Na hapa tunaposema watu wa dini, si Waislamu tu, ni dini zote,
Naam.
Waislamu kwa wasio Waislamu, Waislamu kwa Wakristo. Tusisahau fadhila. Leo hapa tulipokaa, hiki ni kiwanja cha serikali, lakini tumepewa kwa ajili ya kumwadhimisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, na tutafanya kwa vizuri kabisa na mpaka tutaondoka. Mashehe, kuna nchi ambazo adhana zilishapigwa marufuku. Adhana hizi tunazosikia wakati wa dhuhuri, alasiri, magharibi, isha, kuna nchi adhana ni moja ya kwenye redio. Yaani watu wote msikilize adhana kwenye redio nchi nzima, ndio mwende mkaswali. Hii ya kuweka spika huku mnatoa adhana ni marufuku. Lakini sisi Tanzania kwa serikali tulionayo, nani alishazuiwa kutoa adhana? Na tena saa ingine kuna adhana zile za alfajiri, yaani tunatia madoido mpaka watu wanasema ah, hao Waislamu bana, lakini serikali haina habari na sisi, mko kwenye ibada. Leo katika nchi ya Tanzania sisi watu wa dini, kuna madhehebu mangapi ya dini? Madhehebu mengi, wala serikali haina habari. Niendeleeni, tuna mambo yenu. Jamani, tusisahau fadhila.
Naam.
Siku ya uzawa wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ile tarehe 12 ya Rabiul Awwal, serikali inaweka na kusitisha shughuli zote za kazi za kawaida, watu wanapumzika. Hata hilo pia hatuoni kuwa tunathaminiwa, tunataka kusahau. Sikukuu zote za kwetu na hizo za upande mwingine tunapewa fursa ya kuweza kusherehekea vizuri kabisa, na watu hawafanyi kazi. Ndugu zangu, tusijitoe akili, manake kusahau fadhila ni kujitoa akili.
Naam.
Sisi wa Tanzania vichwa vyetu havili mirungi, vichwa vyetu viko fresh kabisa. Vichwa vya Watanzania vilivyoharibika ni vichache kuliko vichwa vya watu wengi ambavyo bado vizima.
Naam.
Nchi yetu haiwezi ikaharibika kwa vichwa vichache vilivyoharibika, kwa sababu tulio wengi vichwa vyetu bado viko fresh, havijaingiziwa vitu vyovyote, bangi, sijui mirungi, bado. Lakini wenzetu wale mnaoona ndege inafika uwanja wa ndege, hata mwili wa marehemu unashindwa kutolewa kwa sababu amejaa mlangoni kwenye ndege. Yaani wanavunja protokali zote za airport kwa sababu tu umetokea msiba. Mirungi.
Allah, Allah, Msalie ula Mtume.
Sisi bado tuko wazima,
Naam.
na tukiwa tunaambiana hivi, tunaamini haya maneno tunayoyazungumza yanaingia kwenye vichwa vya watu ambavyo vichwa ni vizima.
Naam. Tayib, tayib.
Mimi nikifupisha mazungumzo yangu, siku ya tarehe 29 ni siku ya hivi. Hawa watu wanaohamasisha maandamano wamekosa tarehe nyingine? Yaani tarehe nyingine ya kuandamana imekosekana, wanaingiza shughuli ndani ya shughuli. Ila hapa tumekaa kwenye maulidi, atokee mtu hapa na spika anaanza kutufanyia fujo, yeye anaimba vitu vyake ambavyo sisi hata hatushiriki naye. Tunafanyaje?
Tutamuelewa.
Hatutamuelewa, hatutamuelewa. Sasa ndivyo wale wanaohamasisha kuingia kwenye maandamano wanaingiza shughuli ndani ya shughuli. Sasa mwisho wa siku ukijiingiza kwenye shughuli ya watu utakiona kitakachokupata. So umeingia kwenye shughuli za watu, utaona kitakachokupata. Na tunapozungumza sisi mashehe hivi, watu wanasema mashehe wa BAKWATA waoga. Sio waoga ndugu yangu, tunajua hivyo. Ulishapata kirungu cha kwenye ugoko, uchungu wake unaujua? Jaribu. Ndio maana namfurahia sana yule mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Anasema wewe siku hiyo ukitaka kuandamana wewe andamana tu, wala hata usiogope, hatukutishi wewe, ingia. Isichezewe, isichezewe kabisa. Sisi tunavyozungumza hivi tunazungumza ili kuhakikisha amani ya nchi yetu inaendelea. Tunasafiri usiku bila bughudha, tunasafiri mchana bila bughudha, tunahudhuria shughuli kama hizi mpaka mwanzo mpaka mwisho, hakuna bughudha. Tuna uhakika tukitoka hapa tunarudi kwenda kupumzika, tunaamini tutafika nyumbani bila bughudha. Sasa kwa nini tusihubiri amani? Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, man asbaha minkum aminan fi sirbihi muafa fi jasadihi indahu qutu yaumihi kaannama hizat lahu dunya, mwenye kuamka asubuhi katika eneo lake kuna amani, ana chakula cha siku nzima, afya yake iko vizuri, huyu ni sawa amekusanyiwa dunia nzima. Haya, unataka nini we Muislamu? Makubwa yapi tena unayataka? Eti kuna mtu anasema tangu tumepata uhuru hakuna kilichofanyika. Wala tansau fadhila bainakum, usisahau fadhila ndugu yangu. Anasema wakati tuna kipindi cha nyuma, ukitaka kwenda Dar es Salaam unapita Nairobi ndio unaenda, yani unaenda nchi za watu alafu ndio unarudi nchini kwako. Sio jambo dogo, alafu unasema hakuna kilichofanyika. Ndugu yangu, we kama una la kwako, labda ni la kwako tu, lakini usitudanganye na watu tunaojua historia. Wewe maisha magumu, lini yalishakuwa mepesi? Mimi nimezaliwa bado mdogo, utawala wa Nyerere, namsikia mzee anasema maisha magumu. Na kipindi cha Nyerere mtu akiwa na shati 5 kwenye sanduku tajiri huyo. Shati 5 kwenye sanduku huyo tajiri. Tunaenda shuleni bila viatu, tunakaguliwa usafi na anapatikana msafi. Hauna viatu lakini usafi unakaguliwa na anapatikana mchafu na msafi.
Naam.
Watu wamepanga mawe kwa ajili ya kusubiri kununua sabuni. Watu wamefulia majani ya mapapai. Nataka kusahau.
Allah.
Tumeingia kipindi cha Mwinyi, nasikia watu wanaendelea kusema maisha magumu. Tumefika kwa mzee Mkapa, watu wanasema maisha magumu.
Tumeingia kwa Kikwete na Kikwete akaja na falsafa akasema maisha bora kwa kila Mtanzania. Watu waliendelea kusema maisha magumu. Amekuja Magufuli mpaka watu wakasema vyuma vimekaza. Kauli ya maisha magumu ikapotea, ikaja vyuma vimekaza. Leo anaingia Samia, unataka kusema kwamba huko kote tulipita maisha mazuri, sasa tunaingia katika maisha magumu? Lini alishakuwa mepesi? Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Nimkaribishe Shekhe wa mkoa wa Mwanza na yeye amalizie ratiba hii ya kuzungumza.